Naam, karibu tena mtazamaji. Kama tulivyokuarifu hapo awali ni kwamba tuko naye baba yao ndani ya studio.
Bila shaka ni muda mfupi tu baada ya kutangazwa mshindi wa tiketi ya Jubilee kwa ajili ya kuwania ugavana, na kama unavyojua kuna baadhi ya ngome ambazo wanasiasa na wachambuzi wanaitakidi kwamba ukipata tiketi ya chama fulani utakuwa ndio basi huenda ndio kama moja kwa moja umepata tiketi.
Umepita kabisa.
Karibu sana Mheshimiwa Ferdinand Waititu, tuna furaha kuwa nawe kwenye Citizen Nipashe.
Shukrani Swale na
Naam, Bwana Ferdinand, labda tuweze kuuliza tu swali moja.
Lulu Hassan.
Umepata 84% ya kura kutoka kaunti ya Kiambu. Unahisi vipi?
Kwanza ni kushukuru sana wakaaji wa Kiambu vile walitokea jana wakaweka kura zao na fujo, wakaweka kura zao na mapenzi kubwa sana kwa debe ambayo ilikuwa ya baba yao, na pia wakaoneshana uaminifu mwingi sana na imani kwangu na kwa timu yangu ya United for Kiambu. Mimi nataka kuwahakikishia ya kwamba vile tuliwaagiza tutawafanyia kazi kwa njia ya uaminifu na ukweli.
Naam.
Sisi tunazingatia hiyo ndio kazi tutafanya. Tutahakikisha pesa zinagawa kama vile CDF inagawa inaenda katika constituency. Sisi tunataka kugawa pesa zetu ziende katika ward, kwa sababu mahitaji ya ward tofauti tofauti iko tofauti tofauti yale watu wanaweza fanya. Sisi tunaamini wananchi wenyewe tutawawekea sheria ya kuwa na Ward Development Fund na Ward Development Committees.
Naam. Ndio.
Naam.
Watakuwa wakisimamia pesa zao huko mashinani, wanafanya kulingana na mapenzi yao. Sisi tukiwa kwa ofisi kubwa tutakuwa tukitembea pale kuona vile wanafanyisha pesa zao. Tunataka kuwe na makampuni ya vijana pale katika ward, kampuni ya wakina mama tutawasaidia kujenga hizo kampuni, pia wazee tutawarejistia makampuni. Ndio kazi zote zile zitafanyiwa pale, ma contracts zitakuwa zikifanyiwa na wakaaji wa hiyo ward, ndio utajiri wa hiyo pesa unabaki pale pale.
Bila shaka watu wengi walikuwa wamepata ama wamepokea tuseme ni matokeo haya kwa mshangao mkubwa, kwa sababu kulikuwa na mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe. Labda nini siri ya mafanikio? Nini umetumia mbinu gani kuhakikisha kwamba unapita na kupambana na mambo yote ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii na kupata ushindi mkubwa wa kiasi hicho?
Na pia wewe mwenyewe iwapo ulitarajia ushindi huu.
No, mimi mwenyewe nilitarajia, mimi mwenyewe nishajaribu kuambia watu wananchi wako pande yetu, kwa sababu mimi naamini ya kwamba zile porojo mingi zimewekwa, propaganda mingi zilikuwa katika social media, zingine katika kwa magazeti, katika wapi. Mimi mwenyewe nilikuwa najua hizo ni propaganda, lakini pia mimi ninakuanga na imani kubwa sana na watu wa Kiambu ya kwamba huwezi wapumbaza hata ukifanya nini. Unaweza ambia maporojo mingi lakini hawakuamini hata kidogo. Lakini mimi hata kama sasa unaweza angalia, na mimi nataka kuwarudishia shukurani kubwa. Walipewa pesa mingi sana ya hongo ndio wapige kura, na bado wakapiga kwa uaminifu wao kwa upande wangu, na mimi hakuna pesa nilipeana, lakini waliamini ya kwamba sisi ndio tunaweza tenda kazi tukiwa na timu yangu ya United for Kiambu. Na mimi nataka niwahakikishie na niwashukuru sana ya kwamba walikataa kwenda pande yoyote kwa sababu ya pesa zile walihongwa nazo, wakakubali kwenda na zile akili na mpango ambayo tuko nao, wale wa kuamusha maajira ya vijana, kuamusha majira ya wasichana na kuamusha uchumi wa Kiambu.
Naam. Bwana Waititu, umezungumzia kuhusiana na social media. Kuna hiki kizungu kidogo huvunjwa vunjwa. Je, huwa ni wewe huandika ama ni nani ambao huandika vitu hivi?
Hiyo ndio hiyo propaganda nakwambia. Nakwambia hata sasa ile account unaonanga za Twitter za nini, hizo zote ni fake. Mimi sina account ya Twitter, nilisema hiyo vile wameanza kuitengeneza yangu na jina zangu, nikasema mimi niwachane naye. Lakini sasa washaniweka kwa propaganda mingi. Ushaona siku nyingine wanasema oh, ati niko kwa PNU, niko kwa ODM, niko nini. Hakuna kitu hajawahi sema. Lakini mimi nataka kukuhakikishia kitu moja, Lulu Hassan na Swale, zile porojo ambayo wanatumia na propaganda hizo zishapitwa na wakati.
Naam.
Hizo ni propaganda za zamani. Wale wanafanya hizo Ndio wageni na ndio wale wanafikiria mwananchi bado wako nyuma sana, lakini hawajui wananchi siku hizi wamerefuka sana. Unaweza fikiria ukikuta wananchi pahali ati kwa kahoteli hivi ama wamama wametoka kwa shamba, unafikiria wewe ni mwerevu sana, ati wewe ndio utawadanganya, lakini wanajua kile kinaendelea.
Nataka tuchukue mapumziko mafupi sana, lakini una timu kubwa bila shaka ambayo ni timu aina fulani ya muungano.
Anaita United for Kiambu.
Je, kuna wasiwasi kwamba pengine mkishika hatamu za uongozi mtapotelea katika suala la kugawana madaraka, au kuna uwezekano wananchi wakanufaika na mabadiliko?
No, kulingana na maoni yangu, tushaongea sana na wale tumeshashikamana, na sisi tunajua jukumu yetu, na kila mtu hapo ni mtu ambaye ako na experience ya njia fulani, na sisi tunataka tulete hizo akili pamoja, pia tuongezee akili za wale watakuwa wakitushauri. Na sisi tunataka, nikwambie, tunataka kutengeneza Council of Advisors, watu ambao watakuwa wakitu advise, na sisi tuwe pia tunafanya kongamano ya watu wote baada ya miezi mitatu, ndio watu watuletee idea, waseme tunaendelea vizuri ama tunaendelea vibaya, na kama kuna akili mpya pia wanatuongezea.
Asante sana. Naam.
Mtazamaji, kwa vile muda umetupa kisogo, sijui baba yao na yapi ya kusema. Neno la mwisho tu, dakika moja.
Lulu, nimefurahia sana vile nimekuwa hapa. Nataka kutoa mwito kwa wale tulikuwa nashindana nao wakiongozwa na Kabogo mwenyewe. Niwaambie mimi sina uhasama wowote na mtu yoyote, hata wale walikuwa na muunga mkono, tunaweza fanya kazi pamoja. Sina uhasama wowote, na bila shaka ilikuwa ni mashindano na lazima ingeibuka mtu mmoja akiwa mshindi, na kwa sasa imeibuka ni mimi, wakati ule mwingine ilikuwa ni Kabogo.
Okay.
Na mimi nawauliza wale wote ambaye hatukuwa pande mmoja, kama una akili yoyote ile unaweza tuongezea tuweze kufanya kazi vizuri zaidi, sisi tutakukaribisha tufanye kazi pamoja. Na mimi nataka pia niwaambie wananchi na wakaaji wa Kiambu ya kwamba tutaangalia malicense na malipo ya malicense yote na charges zote zile ziko pale, tuone ni gani ambaye tunaweza angusha zikae kama vile mwananchi anataka.
Naam.
Na sisi tutafanya kitu ambaye ni ya kuhusisha wananchi, ndio tuongee nao tuone ni malipo gani ambaye inafaa ama ni gani ambaye inatakiwa itupiliwe mbali, ile inataka kwa kurekebishwa irekebishwe.
Naam. Naam.
Sheria ambaye ni za ujenzi lazima tuangalie kwa njia ya dharura, ndio ujenzi uendelee bila shaka, na tuweze kuweka sheria ambazo ziko na kuangalia mwananchi awe ako na sheria ambazo anaweza, na pia zile zitaendesha ujenzi kwa njia ile ambaye hazitakuwa mzito kwa mwananchi.
Naam. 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 Naam, asante sana. Bila shaka tunakutakia kila la heri baba yao, hata katika safari yako pana ya kuelekea Agosti 8 na baada ya hapo, tunakutakia kila la heri.
Ila wajua watu wengi walikuwa wanauliza kuhusiana na kura za maoni, walikuwa wataka wajue Bwana Waititu ana yapi ya kusema, lakini mtazamaji, tunaarifiwa kwamba muda umetupa kisogo.
Ni kweli. Na wenzetu bila shaka wa Inooro pia wanasema watazamaji wao wamsubiri kwa hamu, watakuwa kwao. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Asante sana kwa kuweza kuchukua muda wako na kufika baba yao, na mimi na
Malizeni, malizeni tafadhali, malizeni. Ni saa JKL imefika. So Baba yao, congratulations brother.
sasa ngoja nikuulize Jeff, subiri.
Congratulations, well done.
Sasa nataka siku moja nisome na wewe Jeff JKL. Siku moja niseme karibu.
Jeff, watu watarajie nini hapo mwendo wa saa 3?
Oh, leo tuna guest moja ana with the same name twice. That's my guest tonight, kila mtu anamjua. Miguna Miguna. Alafu tuna surprise guest pia.
Okay.
Surprise guest.
Sio Passaris.
Guy.
Mtazamaji, kwa heri kwa sasa.